Niliwauliza hapa kama mnakumbuka wakati tunaanza mechi, nani ataweza kuzima switch ya mwenzake? Nikianza na Mecky Maxime. Mecky, pole sana kwa kupoteza mchezo hii leo. Unadhani ugumu umekuwa wapi kwa mzee wa switch mpinzani wako?
Kwanza niwapongeze Ihefu, niwape pole vijana wangu na mimi mwenyewe kwa sababu tumepoteza mchezo. Ina maana tulifanya makosa na ndio maana tumefungwa. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza Ihefu. Kwa hiyo sisi tutaanza safari, tujipange na mchezo unaokuja.
Vipi sabu ya Vitalis Mayanga umeionaje? Ilikuwa sawa sahihi?
Mimi ndo mwalimu nimefanya sabu, ilikuwa sahihi.
Kwa maana ya kwamba ulichokuwa ukitegemea kimekuwa sawa licha ya kupoteza.
Hapana, sabu ni kama vile unacheza kamari. Unaweza ukapatia au ukakosea. Unaweza kumuingiza mchezaji akapatia, lakini vile vile unaweza kumuingiza mchezaji akakosea ukaona bora yule wa kwanza. Kwa hiyo sio kama unafanya sabu na 100% kuwa mambo yatakuwa sahihi, mpira haupo hivyo. Unaweza ukafanya sabu na isifanye kazi, na ukafanya sabu ikafanya kazi. Kwa hiyo vitu vyote kwenye mpira, sio kama aliotoka alikuwa anakosea kama ikifanya kazi, au sio kama alioingia alikuwa anapatia au alikuwa anapatia kama akiingia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Pole sana Mecky, na tukutakie kila la heri, bado mechi nyingine zinakuja.
Bado mechi ziko nyingi na zipo karibu.
Haya bwana, kama mmesikia tunahamia sasa kwa mzee wa Switch Part 2. Hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru.
Katika mechi ambazo zimekupita umekuwa ukicheza na upati matokeo, lakini leo unaweza kupata matokeo. Nini hata ambacho ulizungumza na wachezaji wako wakati wanakwenda kuanza zile dakika 90, kwa sababu mmeanza kupata goli mbili?
Kikubwa mara nyingi wanaambia kwanza tuwaheshimu wale ambao kwa tunacheza nao, kwa maana sisi tuko chini, wao wako juu yetu, na wao wana spirit kubwa, kwa maana kuendeleza pale walipo. Sisi tunatakiwa tutoke huku, lazima tucheze na tactical discipline ya hali ya juu, na kama unavyoona Kagera niliwaheshimu kwa maana wanajua kupambana na wanapata pointi popote katika uwanja ugenini na nyumbani. Kwa hiyo lazima niwape mbinu hizo za kuwaheshimu na uweze kusubiri makosa ambao kuwalazimisha makosa Kagera na sisi tuweze kuyatumia. Kama hivi unavyoona goli tulizozipata ni makosa yao wenyewe na sisi tumeweza kuzitumia.
Omari Mponda ndo top scorer. Vipi leo naona mpaka dakika 90 bila bila tujamuona.
Omari ndo mechi anarudi, mechi kama nne hivi hakuwepo, alikuwa na injury. Kwa hiyo sasa hivi ndo anarudi na hii ndo mechi yake ya kwanza toka mechi zote tulizotoka hatukuwa naye, alikuwa na injury. Kwa hiyo sasa hivi ndo anarudi na unaona anamuingiza taratibu ili arudi katika rhythm tuendelee kupambana. Na unaona na shida ambayo kuwa anapata pindi inapotokea tatizo la kuangalia sabu yangu ambayo kuwa nikiangalia nje na kwa kichwa kinauma zaidi. Kwa hiyo najitahidi kwenda hivyo hivyo ili kuangalia kiufundi zaidi unapopata matokeo ufanye nini. Kwa hiyo nashukuru tumemaliza mechi na tunaangalia jinsi gani ya kupambana ambapo kuwa dirisha litakuwa limefunguliwa, basi tuingize watu ambao kuwa watakuja kuwasaidia waliokuwepo.
Hongera sana na tukutakie kila la heri. Vipi tuangalie kwenye swala la dirisha dogo, unalionaje? Ni wachezaji gani ambao unategemea kuwaingiza? Kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba timu yako imejaa wachezaji wengi ambao ni vijana. Zuberi, wewe umetoka kwenye timu ya Mtibwa, unaweza kusema kwamba wewe ulikuwa ndo mkongwe ukiwa pamoja na Mecky. Wanasema hakuna kijiji kisichokuwa na wazee.
Ni kweli na lazima niliangalie hilo kwa maana kama unavyoona hivi tumepata point 3, lakini tulikuwa under pressure mpaka mechi inakwisha. Nilikuwa nakosa watu wale wa kutuliza timu na ku maintain ule ushindi niliokuwa nao. Kwa hiyo katika dirisha dogo nitaangalia watu hao wenye experience ambao kwa wanaweza ka maintain mpaka dakika za mwisho kutokuwa na pressure. Kwa hiyo nitaangalia hivyo na defense kama unavyoona Omari Kindamba amecheza katikati na madefender wangu mmoja ana red card, mwingine ana yellow card. Kwa hiyo angalia jinsi gani unavyokosa wabadala. Kwa hiyo sehemu zote hizo nitaangalia na attacking. Kwenye attacking vile vile unaona kinyozi Omari ndo amerudi sasa hivi na yule Isa naye alikuwa kwenye injury. Kwa hiyo lazima niangalie kila pande zote. Yaani natamani hata nifanye usajili wa watu hata kama upya. Lakini kwa nafasi nitakazozipata basi nitazitumia nipate muunganiko mzuri wa ku maintain performance.
Hongera sana kwa pointi 3.
Haya, asante, nashukuru.
Kila la heri.
Asante.